Majina naitwa Pius. Nilianza usanii wakati niliona marafiki wangu wakipiga practice hivi, nikapenda usanii mara moja. Nilikuwanga nikipita hivi, nikasikia utamu wa beat. Nikasema acha tu niimbe. Nikaimba wimbo ya kwanza, nikaona imetoka fiti. Nikaendelea hivyo. Kwa sababu ilinifurahisha. Nikaona nikaangalia kwa Peace Boy vile anapiga mavibe zake. Ikanibamba. Nikasema acha mimi hata nifanye hivyo. Mimi napiganga afro beat, hata drill mimi naingia nayo. Kuna vile drill inadunda, nikaipenda vile tu, inadunda. Tena afro kuna vile inaenda slow slow hivi, nikapenda hivyo tu. Tulichanga changa mimi na mandugu hivi, tukachanga, tukaenda tukatoa studio wimbo moja. Mi silali, mi silali na saka zangu man. Feel me now, feel me now nipate vya samani. Mi silali, mi silali na saka zangu man. Feel me now, feel me now nipate vya samani. Wakati sauti yangu ilirekodiwa, nilifeel up sana. Najua changamoto napitia kupata doo kwanza. Doo ndio shida kupata first, lakini tukitaka kutoa, tunaenda hapo tunaongea na mbogi, tunachanga changa 50-50 tena tunatoa song. Huu mimi na deal na woga hivi, nikitaka kwenda kuperform, navaa magoggles, nisione uso za watu. Mimi nawasikilianga tu wananiambia sijui kuimba. Nakubali tu hiyo changamoto ipite hivyo. Na muziki iko na matime zake. Kama tukitoka shule hivi, tunapitia kupiga practice hivyo. Na alinifunza kuimba alikuwa Peace Boy. Tunafanya ni improve muziki yangu. Ikifika matime hivi, tunaenda tunapiga practice na wenzangu. Tunaongea, tuna discuss vile tunaweza tukatoa ngoma ingine. Ndoto yangu kubwa kama msanii, nataka ni perform mashow kubwa kubwa, niende mambali ni perform huko. Hadi jina yangu lijulikane, nikipita wanasema msanii ndio huyo anapita. Tunanifanya niwe msanii, vile nikipita naona watu wananiita msanii. Nikienda hii kona msanii msanii. Hii inafanya nikuwe na motivation kubwa. Nikienda Kalobeyei nasikia msanii. Nikaambia msanii hivi, juu kwa usanii kuna changamoto mingi, mtu anaweza kuambia ati haujui kuimba. Usifikiri maneno yao, wewe endelea tu kupambana. Mimi nataka tu watu wanisupport YouTube yangu iende mbali. Waende wa subscribe wa watch tu iende mbali. Kitu ya kwanza hiyo naweza nikawashauri, ndoto haichagui mahali. Ya pili nawaambia wasiwahi give up.